Wangu, habari zenu. Anyway, tunakuja straight jamani. Ile gari iliyokuwa inabeba wauaji, aliyekuwa anaendesha ile gari ni Mzenji. Aliyekuwa anaendesha ile gari ni Mzenji, mtoto yule aliyelelewa na Samia Suluhu Hassan ndiye aliyekuwa anabeba wale wauaji. Huyu hapa, huyo ni Mzenji huyo, na gari hiyo hapo. Hiyo gari ni ya Mzenji na ile gari inakaa kwa Harmonize. Haiwekewi plate number. Ile gari inakaa kwa Harmonize. Harmonize anatumia ile gari. Ile gari haiwekewi plate number. Mnaweza kuona hata hizo gari ambazo Harmonize alikuwa anafanya nazo kama mazoezi, zote zina plate number, lakini ile haina plate number. Sasa wana tell you guys, Harmonize anatumika pia katika madawa ya kulevya. Kuuza madawa kulevya, Harmonize anatumika sana na yeye sana sana sana. So ile gari ndugu zanguni, siku zote inakaa kwa Harmonize, na ile gari inawekewa plate number tofauti tofauti. Inapoenda kufanya matukio inawekwa fake plate number, ikitoka inatolewa, lakini ile gari pia Harmonize huwa anaiendesha. Ndugu zanguni, hawa watu tumewashika kubaya. Kwa hiyo nitawaletea pia mpaka wale wanawake. Wale wanawake, kuna wanawake wanene wanene wale mibonge mibonge ilikuwa imeshika kuua watu ile mibonge. Ile mibonge nitawaletea ni Mizanzibari, ndugu yangu, ndugu zanguni, ililetwa kwa ajili ya kuua watu. Ile mimikisiwa Mizanzibari pamoja na Mitanganyika. Mi kwa kweli sitaki kuleta kitu ambacho hakipo. Waliouawa ni Watanganyika. Na kama mnavyojua nilivyosema tena, waliotolewa kule Tanzania Zanzibar kuletwa bara kuleta Tanganyika ni polisi. Wa bara walipelekwa kule Zanzibar, wa Zanzibar liletwa huku Tanganyika. Wa Zanzibar Abdullah akawaambia mnahitaji kuua bila kuonea watu huruma, akiwemo Sumai. Akiwemo Sumai, taleta tu video zote anyway. Kinachotakiwa ni ICC kuunganisha akiwemo huyo mtoto wa Bikidude anahitaji kuunganishwa na wengine wote wakina Sumai na wengine wote kwa ajili ya haya mauaji. Ni watu wengi sana kusema ukweli jamani. Kwa hiyo vitu vinaenda lele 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 lele, bunduki zafanywa nini zimeshajulikana. Kwa hiyo Angela Kiziga yupo hewani na yeye jamani, nini anahusika sana kutoa hizo bunduki na kuendelea kuwapa, kuambia nendeni huku, nendeni huku, nendeni huku. Angela Kiziga na yeye yumo katika wauaji wa tarehe 29, 30, 31 na siku zilivyokuwa zinaendelea. Humo.
Katika kuadhimisha mfano wa siku ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi nina ujumbe wangu kwenda kwake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza, kabla ya ujumbe, nikutakie maisha mema na marefu yenye baraka tele. Lakini pili, nikukumbushe Mheshimiwa Rais kwamba uongozi wowote ule katika mamlaka hapa duniani, iwe ni mamlaka ya mitume na manabii au mamlaka ya kusimamiana wenyewe kwa wenyewe katika ulimwengu au mamlaka ya kisiasa, basi ni jukumu lake kuendelea kuwa mvumilivu, lakini kuwa na subira, lakini pia kuwa na huruma. Nikuombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, uendelee kuwa na subira kutokana na yote yanayoendelea katika vyombo vya habari, katika mitandao. Uendelee kuwa na subira kutokana na maneno yanayosemwa na watu tofauti tofauti. Uendelee kuwa mvumilivu Mheshimiwa Rais, Kutokana na upotoshwaji unaoendelea ambao umekithiri katika jamii yetu. Mheshimiwa Rais, unapofanikiwa kuwa na subira na uvumilivu, unaendelea kutimiza sifa ya uongozi bora, mahiri na kiongozi ambaye atafata nyayo za viongozi mbalimbali waliopita. Mheshimiwa Rais, ninayo mifano mingi sana lakini muda hautoshi. Katika mitume ya Mungu iliwahi kupewa sifa mbaya, mingine iliwahi kupigwa, mingine iliwahi kukashifiwa na mingine iliwahi kupewa matusi ya wazi wazi. Kwa hivyo lisiwe jambo la ajabu kwako Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupewa maneno ambayo muda mwingine kama binadamu, as a human beings, unaweza ukakata tamaa, ukakatishwa tamaa au ukaona kwamba huna sababu ya kuendelea kudhamiria yale uliyoyapanga. Nikuhase, nikuombe Mheshimiwa Rais kwamba huo ndio ukomavu wa uongozi na ndio uvumilivu katika kutimiza ndoto za kiongozi bora. Leo yanaweza kusemwa maneno kiasi kwamba uonekane kwamba kila jambo umelifanya wewe. Mtu akijikwaa anasema ah, Samia. Mtu akikosa kula mchana ukapita anakwambia Samia, hata kama alikuwa hana appetite ya kula. Uvumilivu huo Mheshimiwa Rais ni ishara ya ukomavu wa uongozi na ni kufata nyayo ya viongozi waliopita. Niendelee kukuhimiza Mheshimiwa Rais kwamba endelea kuwa na subira, kuwa mvumilivu na huruma yako kwako iendelee kubaki pale pale. Nakutakia maisha mema na marefu.
Asante sana. Huo ni Rachel Dangwa akizungumza hapo. Ameweza kufichua maneno mazito kama ulivyoyatazama hapo, na ameweza kuzungumzia mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo video ambayo umetoka kuyatazama. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Rachel Dangwa. Kama uko na maoni, niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe, na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndo wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia jioni njema. Sijui una maoni gani, niachie maoni yako hapo kwenye comment section, na usisahau kusubscribe, kufinya notification bell ndo wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata.